Kwetu hii ni hatua kubwa sana katika mafanikio ambayo sekta ya utalii nchini imefikia katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Dr. Magufuli. Na ndoto yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikisha tunakuza sekta hii, na ili kutimiza azma hiyo tumeamua kuwekeza mahususi katika nchi mpya tano za kipaumbele cha pili, ukiacha nchi za kipaumbele cha kawaida kwa maana ya traditional source countries ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu, kwa maana ya nchi za Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na Uitaliano. Sasa uelekeo wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuweka kipaumbele cha maksudi katika nchi za China, nchi ya Israel, nchi ya Oman na nchi zote za Ghuba pamoja na nchi za Australia na Urusi. Na katika nchi hizi za kipaumbele cha pili, China ndio kiongozi. Nguvu zetu nyingi tutazielekeza China. Na sababu za msingi ni kwamba nchi ya China ni marafiki zetu wa jadi, ni marafiki zetu wa asili, na tumekuwa nao katika mahusiano mazuri kwa muda mrefu.
Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, nawashukuru sana kwa kukubali kushiriki katika ziara hii ambayo ni sehemu ya mpango mkubwa wa nchi yetu wa kuongeza watalii kutoka China kutembelea Tanzania unaofahamika kama New Horizon Tour Africa. Tafadhali jisikieni mko nyumbani. Watu wa China ni marafiki zetu wa jadi na marafiki wa wakati wote, all weather friends. Kwa hakika ni ndugu zetu wa dhati. Kwa hiyo karibuni sana. Sisi tunaichukulia ziara hii ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa Rais Xi Jinping wa Jamhuri ya Watu wa China wa Belt and Road Initiative, ambao pamoja na mambo mengine unahimiza kuimarisha uhusiano baina ya watu kupitia njia mbalimbali ikiwemo utalii na uwekezaji. Naomba kutoa rai kwa Watanzania wenzangu. Hii ni fursa, hatuna budi kuinuka na kuichangamkia bila ajizi, ili wageni wetu wafurahie kuwa hapa, lakini sisi pia tufurahie uwepo wao.
Kwa ukaribisho huu, napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mr. He Leihui, mwenyekiti wa kampuni ya Touch Road International Holding Group kutoka China, kwa kitendo chake cha kutuunganisha zaidi Watanzania na Wachina. Lakini pia tuendelee kumshukuru Mr. He Lui Hein kwa kitendo chake cha kuitangaza Tanzania nchini China kwamba Tanzania ni nchi yenye fursa nzuri ya kitalii duniani. Hongera sana Bwana Liu He. Salamu hizi za pongezi pia nataka niipongeze pia Bodi ya Watalii Tanzania inayoongozwa na Wizara ya Maliasili kwa pamoja na Watanzania wanaoendesha makampuni ya utalii Tanzania kwa kitendo chao cha ukarimu nilioona leo na wakati uliopita kwa kukaribisha wageni wanaokuja kwa shughuli ya Kitanzania za kitalii hapa Tanzania. Nashukuru sana. Tanzania na China ni nchi mbili zenye historia ya muda mrefu, ni nchi mbili marafiki, ni nchi mbili zilizokuwa na viongozi waasisi wa nchi hizi ambao waliendelea kuiunganisha nchi hii kwa pamoja, na urafiki huo uliosimamiwa na Mheshimiwa Mao Zedong kutoka China na Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, ndio wametufikisha hapa. Kwa hiyo wageni wetu ambao mmefika leo Tanzania, tunaomba muone kabisa mmefika kwenye nchi sahihi ya utalii ambayo ni nchi yenu pia Tanzania, na muendelee kufurahia vivutio vilivyoko hapa Tanzania. Nimshukuru pia Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Kairuki, ambaye pia ameendelea kuitangaza Tanzania akishirikiana na Bwana Hile Lewin kutoka kampuni ya Touch Road kwa kazi mzuri wanaoifanya ya kuifanya Tanzania sasa ipate watalii wengi kutoka nchini China. Kwa umuhimu wake, ni washukuru wageni wetu kutoka China kwa kuichagua Tanzania kuwa ndio nchi mlioamua kuwa mnaifanyia shughuli za kitalii, na kwa niaba ya serikali tunawakaribisha sana. Napenda kuwahakikishia mtashuhudia ukarimu wa Watanzania, mtashuhudia uwepo wa vivutio vingi vya utalii hapa Tanzania, lakini na sisi tunawaombea heri katika maisha yenu ya siku zote mtakapokaa hapa Tanzania. Tanzania ni nchi pekee yenye vivutio vya asili, na ukiwa Tanzania utapata bahati ya kukutana na pwani mzuri yenye fukwe yenye mchanga mweupe ambayo inapatikana kwenye ukanda wote wa pwani wa Tanzania bara na Zanzibar, nchi ya visiwa vya karafuu.